Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom shalom, mwana wa Mungu, ni kukaribishe tena ewe mpenzi mtazamaji wa Command Your Day It Is Well, ukiwa na mimi Apostle Fauster Kapaya, ni kukaribishe tena mwana wa Mungu. Hujakosea kusikiliza siku ya leo, maana najua hapo hapo ulipo utauona wema wa Mungu kwenye maisha yako. Leo tutajifunza kwa habari ya usiwe mtu mfu. Somo limeandikwa kwamba usiwe mtu mfu, mwana wa Mungu. Mtu mfu yukoje? Usiwe mtu mfu. Kuna wakati unaweza ukawa unazungumza na mtu lakini hayuko pamoja na wewe. Huyu mtu ameshakwisha kufa muda, anatembea tu kama kutembea, lakini mwisho wa siku amekufa muda, kimawazo, kifikra, kiakili, kiroho, kila eneo la maisha yake limeshakwisha kufa. Kwa hiyo leo tutajifunza kwamba usiwe mtu mfu, mwana wa Mungu. Hebu twende katika kile kitabu cha Mhubiri 9 ule mstari wa 4. Biblia inasemaje? Kwa nini watu wengine ni watu mfu? Na ujue leo tabia za watu mfu. Unaweza ukawa na wewe ni mmojawapo unaonisikiliza hapa. Leo tutamsikiliza Roho Mtakatifu atakavyosema ili atuelekeze vizuri, atusaidie katika neno lake, ili mwisho wa siku tubadilike, tuenende katika tabia ya Mungu. Usiwe mtu mfu. Mhubiri 9 ule mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba wewe, twende tu kwa pamoja. Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai, wote walio hai, ambaye ni Yesu Kristo aliyefufuka kwa ajili yetu, ambaye hafi leo wala kesho wala kesho kutwa. Ndipo kuna nini? Kuna tumaini. Kwa kuwa liko tumaini, lipo tumaini. Kwa kuwa lipo tumaini kwa yule aliyeambatana, kwa sisi tulioambatana na huyu Yesu Kristo, lipo tumaini. Manake hatuhesabiki kama wale watu waliokufa. Ndio maana ni vizuri sana mwana wa Mungu ambaye bado hujampokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, umpokee leo. Umpokee leo. Ukiri kwamba Bwana, wewe nimekiri kabisa kwamba wewe ni Bwana mwokozi wa maisha yangu. Maana nimeitambua kazi ya msalaba kwamba ulikufa kwa ajili yangu ukafufuka ili mimi niwe huru. Utambue, ukiri ili uokoke mwana wa Mungu. Usikae tu kama mtu mfu. Biblia inasema kwamba afadhali kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana. Lipo tumaini kwa sisi ambaye tumeambatana na Yesu aliyefufuka kwa ajili yetu. Liko tumaini. Biblia inaendelea inasema kwamba na wote walio hai, maana ni afadhali mbwa aliye hai. Sasa hebu angalia, ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Mtu mfu unafananishwa kama simba aliyekufa. Simba siku zote ana sifa zake, akiunguruma watu wote wanaogopa, akitokeza tu mtikisiko unaonekana. Lakini hapa anasema kama simba aliye. Kwa hiyo mtu mfu anafananishwa kama simba aliyekufa. Maana simba hata kama anaunguruma kiasi gani, lakini kama amekufa watu watampita, watu wengine wataweza kumpiga hata kidogo. Kwa kuwa amekufa wanajua tena hana uhai, hana pumzi, hana lolote, hawezi kufanya lolote. Kama simba aliyekufa ni afadhali mbwa aliye hai. Ni afadhali sisi tulioambatana na huyu Yesu, manake tunatumaini jipa, tunajua hatutokufa. Hata kama tukifa sasa hivi tutafufuliwa na tutaketi mahali pake alipoketi, alipotuandalia makao yetu mazuri. Mungu ni mzuri sana, mwana wa Mungu. Mtu aliye mfu, mtu mfu anafananishwa na simba mfu, simba aliyekufa, hana kazi tena, ataoza, mwana wa Mungu. Na ndio maana hutakiwi kuwa na jeuri, ukifa unaoza. Mtumainie Yesu, angalia kimbilio.
Kwamba ukifa utaenda wapi, mwana wa Mungu? Usiangalie maisha haya haya tu, hata kama utakaa miaka mingi. Kuna wale waliokaa miaka 300, kuna wengine walikaa miaka 1000, lakini mwisho wa siku wale waliomtumainia Mungu sasa hivi wako na Yesu, wakimwabudu, wakumsifu, maana kuna maisha baada ya haya maisha. Kwa hiyo usilimbuke kwa kuwa unaona unaishi, unaamka asubuhi, unalala, unaamka, unaona ndo mambo yote yameisha. Hapana, utakuwa kama mtu mfu ambaye amefananishwa hapa kama ni simba aliyekufa, ambaye hafai tena, ameoza, hana tumaini. Nenda katika tumaini la Mungu. Watu wanaofufuka, watu wenye tumaini, watu wanaojua kesho yao itakuwaje, watu wanaojua baada ya maisha ya duniani kuna uzima wa milele, kuna mbingu, kuna nchi mpya ambayo tumeandaliwa wana wa Mungu. Yesu anakuhitaji. Hebu tuangalie sasa tabia za watu mfu. Watu wafu wana tabia gani? Yamkini ni wewe hata unayenisikiliza hapo. Mtu mfu ana viashiria gani? Ana elementi gani? Ana viashiria gani? Ya kwanza, ufikiri maisha ndo kayamaliza. Kuna watu unaweza ukaishi nao wanafikiria maisha ndo wameyamaliza. Kila kitu wameshakwisha kukipata. Kama ndoa amepata ni nzuri, kama watoto amewapata wazuri, kama afya anayo nzuri, kama utajiri ndo usiseme, anaona ndo kamaliza maisha. Hujamaliza, mwana wa Mungu. Bado kuna maisha zaidi ya haya unayoyatazama, ambayo ni ya ufalme wa mbingu, ambayo ni ya mbingu. Maisha baada ya haya maisha, mwana wa Mungu, yapo. Hebu tusome katika kile kitabu cha Mathayo. Mathayo 6. Mathayo 6 ule mstari wa 19 mpaka 21. Mathayo 6 ule mstari wa 19 mpaka 21. Biblia inasema kwamba msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo. Tusijiwekee tu hazina hapa duniani. Ndio maana nimesema hufikiria maisha ndo kayamaliza huyu mtu mfu. Lakini Biblia hapa inasema tusijiwekee tu hazina hapa duniani. Kwa hiyo usione kwamba maisha ndo umemaliza ukasema nimetosheka, kama watoto ninao, kama mke mwema ninao, kama mme mwema ninao, afya njema ninayo, ukamaliza. Hapana, kuna hazina nyingine lazima ujiwekee, maana kuna maisha baada ya haya. Mwisho wa siku utaonekana tu kama yule simba mfu aliyofariki. Mwisho wa siku ataoza, watu wote watamdharau. Usiwe mtu mfu. Biblia inaendelea nasema kwamba na wevu huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusiko haribika kitu kwa nondo wala kutu. Kuna hazina hapa Mungu anaitaka katika maisha yako ili usiwe mtu mfu. Kuna hazina ambayo Mungu anaitaka. Anataka roho yako, anataka umkubali, anataka umkiri, ili mwisho wa siku uwe na uhakika na sehemu unayoenda. Maana hapa tunapita, nimewaambia kuna watu waliishi miaka mpaka 1000, kuna watu waliishi miaka 300, kuna watu waliishi miaka 120, kuna watu waliishi mpaka miaka 12, lakini mwisho wa siku leo wako wapi? Kama hawakutengeneza vizuri na Mungu, jua kabisa hao ni simba wafu, wataoza. Mwisho wa siku moto wa milele, wanaonekana ni simba wafu. Mwana wa Mungu, wewe hazina yako umeiweka wapi? Ndio maana siku ya leo nakwambia, kama hujamkiri kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yako, umkiri leo ili uweke hazina yako. Uwe mtu unayetembea lakini ni mtu hai. Maanake una hazina kule mbinguni, una makao yako. Hata kama ukianguka leo, unajua nina makao yangu baada ya hapa. Umeelewa mwana wa Mungu? Tuendelee. Biblia inaendelea inasema kwamba, anasema kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Mungu anatarajia uwe na hazina mbinguni, uwe na hazina na wewe. Hazina ya mbinguni inachochewa kwa sadaka, inachochewa kwa maombi, inachochewa kwa kufunga, kwa kutenda mambo mema ambayo Mungu anayataka, kwa kufanya kusudi la Mungu katika maisha yako. Endelea kuchochea hazina ili mwisho wa siku upate taji, Ili mwisho wa siku ile yale maisha ya milele yasikupite, mwana wa Mungu. Tabia ya pili, mioyo yao imejawa kiburi na majivuno. Watu wafu, mioyo yao imejawa kujiinua, wanafikiria ndo wamefika katika hii dunia. Ngoja nikwambie, wewe ni mtu mfu unayenisikiliza sasa hivi. Kama una hizi tabia, wewe ni mtu mfu. Ubadilike, uanze kuwa mtu hai ambao unaweza ukatembea ukijua una uhakika wa kesho yako. Hata kama utaanguka leo, unajua kabisa Yesu ataniokoa. Kuna tumaini la baadaye, kama wakina Mtume Paulo walivyosimama katika tumaini la Mungu. Ya tatu, huwatendea watu mabaya bila kujua apandacho mtu ndicho avunacho. Mtu mfu yeye hutenda tu mabaya, maisha yake ni hila kila siku itwayo leo. Anawawazia watu vibaya tu, anawazia watu waanguke kwenye maisha yao, anawazia ndoa za watu zivunjike. Ndio maana anakuwa mwizi wa mume wa mtu, anakuwa mwizi wa mke wa mtu. Yeye yupo kwa ajili ya kuharibu. Ngoja nikwambie, na ujanja wako wote unayejiita mjanja, bado wewe ni mfu. Nyingine, kutokujali kweli ya Mungu na kujihesabia haki. Kuna watu hawajali kweli ya Mungu, wapo wanafanya tu maovu. Nyingine, huamini katika akili zao na nguvu zao ndo zinazowafanikisha. Wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanawanga, wanafikiria katika akili zao ndo zinazowafanikisha. Huyu mtu ni mtu mfu. Hizi ni tabia za watu wafu. Nyingine, huamini katika nyanzo zao, hata kama ni damu wanatoa. Wale watu wanaotoa kafara, wewe ni mtu mfu, mwana wa Mungu. Nyingine, njia zao hukimbilia maovu, kama katika kile kitabu cha Mithali 1 mstari wa 16 mpaka 17. Wao njia zao, yani wenyewe wanakimbilia maovu tu. Ukiona mtu yuko bize kukimbilia maovu, huyo ni mtu mfu, amekwisha kufa, mwana wa Mungu. Wewe mwana wa Mungu sasa uwe mtu hai. Hakikisha unaenenda katika matendo ya Mungu. Hakikisha umemkubali kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yako. Hakikisha tumaini lako umeliweka kwa Yesu. Hakikisha maisha yako yote unamwachia Mungu, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye watoto, afya yako, kila kitu chako. Usiwe kama watu wafu ambao wamefananishwa kwenye Biblia kama simba waliokufa. Wakasema bora mbwa aliye hai kuliko simba aliyokufa, mwana wa Mungu. Hutokuwa simba aliyokufa, bali utakuwa mtu aliye hai, mtu mwenye nguvu, mtu ambaye anakubaliwa na Mungu, ambaye anamheshimu Mungu, anaheshimu kweli ya Mungu, ambaye anasimama katika mstari wa Mungu bila kuangalia jirani yake, bila kuangalia dunia inavyoenda. Mwana wa Mungu, simama katika haki ya Mungu ili ukawe mtu hai, ili mwisho wa siku parapanda inapopigwa uwe mmojawapo katika kulishika lile taji ambalo tumeandaliwa na Yesu Kristo. Na Mungu akubariki. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia 0714097056 au 0753637056. Vile vile napatikana Instagram apostle_Fausta. Vile vile napatikana YouTube Apostle Fauster Kapaya, Facebook Apostle Fauster Kapaya. Na Mungu akubariki sana. Shalom shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.